Mwana HAS_BILLION, tumezipokea taarifa ambazo ni za kusikitisha, taarifa za kuondokewa na moja kati ya wakongwe waigizaji lakini pia wachekeshaji ambao walikuwa wanafanya chini ya usimamizi ama wakiwa ndani ya kikundi cha Mizengwe ambacho kilikuwa kinaundwa na watu kadhaa pia ambao nadhani walio wengi sana tunafahamu, akiwemo pia Mkwele, mmoja kati ya waigizaji wakongwe pia ambao waliwahi kufanya kazi na yeye kipindi cha nyuma. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetufikia muda mfupi uliopita, zimetolewa na mwigizaji mwenzie huyo Mkwele, ambaye pia ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kutufahamisha kwamba aliyekuwa mwigizaji mwenzao Mzee Matata hatuko naye tena duniani. Na kwa mujibu wa taarifa ambayo pia Mkwele ameweza kuitoa, ametoa taarifa mbili tofauti ambazo zimeshangaza pia watu na watu wakaibuka na kuongea mambo mengi sana kwa namna ambavyo alikuwa ameweza kutoa hizi taarifa. Taarifa kwanza ilitoka majira ya usiku, siku ya kuamkia leo. Nazungumzia usiku wa kuamkia siku hii ya leo, usiku wa Jumanne kuamkia siku ya Jumatano, na ndipo ambapo aliweza kujirekodi video ambayo ilikuwa inamuonesha akiwa analia, na wakati anarekodi hiyo video watu wakawa wanajiuliza kwa nini atoe taarifa serious kama hivi kwa kujirekodi video, na video ikiwa ina movement ambazo tunaziona. Kuna baadhi ya watu wakasema mpaka ilifikia hatua Mkwele akachukua simu akaweka kwenye gimbo akawa anajishuti huku analia. So watu wakawa wamereact sana kulingana na hii video ambayo mnaitazama. Pia kwenye hii video ikawa ni sehemu mojawapo ya taarifa ambazo pia ziliweza kutufikia, lakini Mkwele lengo lake nadhani lilikuwa limetimia la kuwataarifu wana HAS_BILLION ya kwamba wameondokewa na mtu wao wa muhimu zaidi ambaye alikuwa ni mzee mwenzao, lakini pia mwigizaji mwenzao ambaye walikuwa wanafanya naye kwenye kikundi cha Mizengwe. Aliandika hivi: muda wa saa 6:30 majira ya usiku hivi, ninaumia sana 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 sana. Akaachia emoji nyingi mno za kulia, lakini pia aliweza kutagi watu wengine wengi ili weze pia kuwafikia watu wengi zaidi kwa muda huo. Aliweza kumtagi Steve Nyerere, aliweza kuwatagi pia ITV, alimtagi pia mwigizaji na comedian Tabu Mtingita, aliweza pia kumtagi Alex Guitar, alimtagi Official Musa, aliweza pia kuwatagi Wabogojo. Nadhani Wabogojo tunamfahamu, anaitwa Wabogoje Ford, amekuwa akitumia jina hilo kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram. Aliweza pia kumtagi Sudi Brown, alimtagi Mwijaku, akatagi kikundi cha Mizengwe. Aliweza pia kumtagi Fei Tanzania, mrembo yule, akamtagi pia Feti Mkwere, alimtagi Zembwela, alimtagi Diamond Platnumz, alimtagi Salim Kikeke, alimtagi Official Sheta, alimtagi pia Dauda Wakota, bila kumsahau Musa Kitale Original, Mkojani, Beni Baniani, bila kumsahau pia Mboto. Hawa wote ni moja kati ya watu ambao wako kwenye tasnia aidha ya uigizaji, mziki, ulimwengu wa mpira, watangazaji, lakini pia kikundi chao cha Mizengwe. Unaweza kuona mwana HAS_BILLION ni kwa namna gani ambavyo alikuwa ameamua kuweza kutoa taarifa hii kwa watu wengi iwezekanavyo, ili pale inapowezekana wote waweze kuwa sehemu ya watu ambao wataweza kufikiwa na taarifa hiyo. Lakini pia aliweza kwenda mbali zaidi, akaweza pia kushare na sisi taarifa nyingine pia ambayo ameitoa asubuhi ya leo kwa kutumia ukurasa ule ule wa mtandao wa Instagram kwa ajili ya kuwataarifu wana HAS_BILLION pia juu ya hilo. Aliandika hivi: RIP my friend Mzee Matata, da Mizengwe tumebaki wanne. Akaachia pia emoji za kulia kama sehemu mojawapo ya ishara kwamba alikuwa ameumizwa na kila ambacho kilikuwa kimejitokeza. Lakini pia nimeweza kuangalia namna ambavyo watu wameweza kujitokeza, watu wamejitokeza wengi na kuweza kuachia maoni yao kulingana na hiki ambacho kilikuwa kimejitokeza, wakiwemo watu maarufu na wana HAS_BILLION ambao pia sio maarufu kivile, lakini wote wameungana pamoja kuweza kuwatakia kidogo at least salama ambazo zinaweza zikaleta faraja, japo kiukweli kabisa Najua kikundi kizima cha Mizengwe wanaumia popote pale walipo. Profesa J alikuja akasema da, apumzike kwa amani, akaachia emoji tatu za kuweza kumwombea. Chege Chigunda alikuja akaachia emoji ya kulia moja kuonesha kwamba amesikitishwa na hawezi kuendelea. Pia kuna mrembo Muna Love alikuja hapa naye pia akaweza kuachia emoji, lakini pia akasema pole sana kaka yangu. Moja kati ya comment ambayo nimeweza kuipata. Official Mzuri alikuja akasema apumzike kwa amani fundi. Alikuwa ni fundi sana mzee wetu Matata. Da, Mwenyezi Mungu amjalie pepo iliyo njema. So ni moja kati ya message pia mwana Hasbi ambayo nimeipokea, lakini pia kuna comment ambayo imetoka kutoka kwa Kabuti, amesema pole sana kwa hicho ambacho kimeweza kuwakuta. Comment ni nyingi, mimi naomba niishie kwenye comment hiyo ambayo nimeweza kuipokea. Nadhani pia wana HAS-BLLION ambao walikuwa wanamfahamu Mzee Matata kwenye video ambayo mnaitazama, moja kati ya video ambazo aliwahi kuziigiza na zikawa pia zimetembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kwenda kwenye mitandao mikubwa zaidi ya kijamii kuangalia wao waliweza kuandika mambo gani kuhusiana na kifo hiki, na of course miongoni mwa watu ambao waliweza kuandika ujumbe wao pia kwa ajili ya kuwataarifu wana HAS-BLLION alikuwa ni Millard Ayo. Yeye kwa upande wake pia aliweza kuchukua video ya mzee, lakini pia akachukua na video ya mtoa taarifa na kisha akawa ametoa pia na yeye taarifa kwa namna yake, akawa ameandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: mchekeshaji kutoka kundi la Mizengwe Jumanne, ambaye alikuwa anafahamika kwa jina maarufu zaidi kama Mzee Matata, amefariki dunia usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu. Nadhani hii ni moja kati ya taarifa ambayo pia imetupa kitu kingine cha ziada, kwa sababu kwa taarifa ambayo tulikuwa tumeipokea mwanzoni hatukuweza kupata hii exclusive ya kwamba ilikuwa ni wapi ambapo tatizo hilo lilikuwa limejitokeza. Taarifa hizo zimethibitishwa na mchekeshaji mwenzie ambaye ni mchekeshaji wa kikundi cha Mizengwe, akamtaja Mkwere, akasema ambaye aliwahi kuweka video akiwa analia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo ilifuatiwa na post ya taarifa ya kifo cha Mzee Matata. Of course imejitokeza Juni 13, 2021 na katibu wa chama cha waigizaji TDFAA wilaya ya Kinondoni alitoa pia taarifa hiyo ya kuugua kwa Mzee Matata ambaye alielezea kuwa hali yake ni mbaya na amelazwa Muhimbili. Na kwa mujibu wa taarifa ambayo ilikuwa imetolewa na katibu wa chama hicho cha waigizaji, ilikuwa inasomeka hivi: Mzee Matata hali yake ni mbaya, alipelekwa Temeke hospitali kwa ajili ya matibabu kutokana na hali yake na akahamishwa Muhimbili ambapo alikuwa kalazwa mwanzo na kuruhusiwa juzi, ila leo hii hali yake imebadilika ghafla, na kwa taarifa nilizopewa kakata kauli na ana kwikwi ya mfululizo. Dua na sala vinahitajika. Unaweza kuona hali ambavyo ilikuwa, alikata kauli na akajikuta kwamba ana kwikwi mfululizo, na hii ni taarifa ambayo ilikuwa imetolewa kabla ya kifo. Ndio maana pia aliweza kumalizia kusema kwamba dua na sala vinahitajika. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye alitoa na Mwenyezi Mungu ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilahi rajiun.
Dawa tatizo lake zinatia njaa kuliko kitu chochote. Yule mgonjwa anahitajika kula, lakini na ndugu yangu huyo Pedeshe, yeye kazi yake anagawagawa tu hela, anafanya hivi, akaenda kwenye miziki hela anatunza tu bila sababu, lakini ndugu yake kabisa kabisa, yani toka nitoke anashindwa kumletea hata hela ya kukoroga uji. Kweli ndio binadamu.
Ndio kimesababisha hivyo.
Sasa kinachoniliza mimi sio hicho, kinachoniliza nitamzikaje?
Si kwa mtu atazikwa, mtu hawezi kuachwa akakosa ili
Marehemu yuko ndani, mimi sina hata kitu, sina lolote.
tutazika tu
Namkumbuka mpaka marehemu mama Marehemu mama ilikuwepo, haya singetokea.
mama yako
Mama akasema tushirikiane. Nenda kafa njaa yule, unafikiri kafa kitu gani?
kweli, lakini sasa mzee
Ah, dada nisamehe ndugu yangu. Nisamehe dada, bwana nisamehe. Wewe hujamuona kanyoka.
basi.
Kanyoka ana kauli.
For that, it's such a blessing, yeah. To every situation into heaven, yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.